Diva, mi ni mtu ambaye nilikuwa nikisikia sauti yako kabla sijakuona, cha kwanza kabisa, na ilikuwa ikinivutia sana, na ilivyoweza kujibrand kwa upande wako ilinipa thamani kubwa sana.
Ah, okay. Mm.
Nikaona sasa, huyu dada ni malaika, ni binadamu au inakuwaje? Kwa sababu the way ulivyokuwa ukizungumza nilikuwa na wish kila siku kuonana nawe, hata kama leo ndo mara ya kwanza tunakutana na kuweza kuzungumza, ilikuwa inanipa nafasi kubwa sana ya kutaka kukuona na kukufahamu zaidi.
Mm. Mm.
Na katika siku ambayo kiukweli sema moyo wangu ulipasuka ama ulikuwa na vipande vipande baadhi, ni siku ambayo nilisikia unaolewa.
Okay. Mm.
Nilisema sasa Diva kwa nini anaolewa? Kwa nini kaamua kuolewa? Na sijui kwa nini niliumia, ila nadhani niliumia tu ni kwa sababu nimesikia unaolewa.
Mm.
Nilitamani iwe tu mwenyewe hivyo hivyo kwa sababu nilikuwa naamini una thamani fulani hivi ambayo sijui uli create au ume create kwa upande wako.
Mm.
Yeah. So twende kwa mimi ni nani?
Kwa hiyo kuolewa kwangu ulikuwa disappointed.
Mimi kiukweli nilikuwa very disappointed. Sijui kwa nini. Hata ukiniuliza kwa nini sijui kwa nini. Kwa sababu mimi nilivyokucreate kwa upande wangu nilikucreate as Diva. Unajua ukimzungumzia Diva unamzungumzia mdada fulani ambaye sijui hayuko kwenye hii sayari. Ni mdada fulani tu ambaye anatakiwa awepo tu mwenyewe, awe anatupa. Unajua wewe ni mtu ambaye una kitu cha pekee yako, unaweza kusema kitu kama hicho.
Mm.
So mimi na kufeel yani. So kama na kufeel na kupenda, na feel vile ambavyo unafanya.
Mm.
Yeah.
Thank you, thank you.
Yeah.
Lakini unajua this is life, tunakuwa, inabidi tuwe na family.
Yeah, sure.
I understand you lakini.
Yeah, for real.
Karibu sana. So wewe kama wewe ni nani?
Asante. Mimi naitwa Ahmed Shifta.
Mm.
Mimi ni msanii wa filamu lakini pia ni mtangazaji as host katika sehemu tofauti tofauti. Mimi ni Mnyakyusa ambaye nimechanganya na Msomali.
Okay.
Natokea Mbeya.
Mm.
Mbeya ndo nyumbani, Mbeya is my hood, Mbeya boy.
Mm.
And yeah, wengi wananifahamu kama Shifta na mengi nimeshafanya ambayo yenye kuonekana na kuleta mapinduzi tofauti tofauti, hususan kwenye masuala ya filamu.
Mm. Mm.
Nishafanya filamu tofauti tofauti, nishafanya series kubwa tofauti tofauti. Yeah, na nishahusika katika project kubwa za nchi nyingine. Yeah.
Mm.
Kifupi nimesema nijieleze.
Mm.
Yeah.
Abdu anakusalimia, anasema mshikaji wake kitambo.
Yeah, for real.
Kwa mnafahamiana. Sasa hapo unakuwa disappointed amenioa, si atakumind kweli?
Tunafahamiana. Hawezi kunimind kwa sababu I say haki ya Mungu.
Lovey dovey.